Karibu tuvuke viwanjani. Klabu ya Kakamega Homeboyz imempiga kalamu kocha wao Bernard Mwalala baada ya kuisaidia timu hiyo ya magharibi mwa nchi kumaliza wa pili ligini. Mwenyekiti wa Kakamega Homeboyz, Cleophas Shimanyula, amesema kuwa sasa analenga kumsajili kocha wa haiba ya juu kutoka nchini au raia wa kigeni ili kujaza pengo la Bernard Mwalala. Shimanyula jana Jumatatu alimfuta kazi Mwalala na kutema baadhi ya maafisa wa benchi la kiufundi wa Kakamega Homeboyz kutokana na kile alichosema ni ukosefu wa nidhamu na kupuuza majukumu yao. Awali, Bernard Mwalala alihudumu kama kocha wa Bandari kati ya mwaka 2018 na mwaka 2020 na Nzoia mnamo mwaka 2016 na mwaka 2017.
Our concern was not being unbeaten, and concern yetu sasa ni kutafuta ubingwa. So hii haija change chochote, na nadhani sasa imetoka katika ni fikira zetu kwamba unbeaten, unbeaten, unbeaten. Nadhani ndio mtu akuwe bingwa katika ligi ya Kenya sana sana unapoteza zaidi ya michezo mitano.
Aliongoza Bandari kumaliza nafasi ya pili nyuma ya Gor Mahia mara mbili. Pia alifikisha timu hiyo katika hatua ya muondoano ya kombe la mashirikisho mnamo mwaka 2019. Katika taifa jirani la Tanzania, Mwalala anahusishwa sana na mashabiki wa Yanga baada ya kung'aa akichezea enzi yake.